Tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, NATO ilionyesha taarifa zake za idadi ya mataifa ambayo yanaunda umoja huo wa kijeshi. Zipo takribani nchi 30 ambazo zinaunda umoja hatari sana wa kujihami wa kijeshi wa NATO. Hauna masiala, maana ukimsikiliza ndugu yake, rafiki yake anafanyiwa ubaya wote ule, huwa unachechamaa. Sasa hivi Joe Biden anaichokonoa chokonoa NATO akitaka Ukraine akae ndani ya himaya, himaya ambayo ni ya kibabe. Kwa hivyo hatuwezi kuyapinga, maana wao ndio wanaojiita hivyo, ni wababe wa kivita. Leo nakuletea mataifa mawili, Russia na Ukraine, lakini pia namuweka pembeni NATO ambaye anaundwa na mataifa 30. Makundi haya matatu leo yanakwenda kukupatia siri moja, siri ya idadi ya magari ambayo yanamilikiwa na vikundi hivi vikubwa vitatu. Nitaanza na taifa la Ukraine. Ina magari ya kijeshi 12,303, huku taifa la Russia likiwa na magari ya kivita 30,122, huku kundi la mwisho ambalo ni NATO likiwa na idadi ya magari ya kivita ambayo ni 115,855. Hiyo ni siri nimekuletea, baki nayo. Hiyo ni anga ya kivita ya ulimwengu wa sasa hivi. Vyanzo ambavyo vimetumika ni website ya NATO, website za majeshi ya Urusi pamoja na Ukraine, huku mkusanyaji wa data ambazo umeziona hapo pichani kikiwa ni chombo cha habari cha Crooks. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.